Mm.
Wakabaki watatu na kuna mmoja tumemwacha huko.
Walitoka kwa nini? Unajua hizi vitu zenye zinaanzanga na team, sijui ni nini hufanyika hii between mnaenda kila msee ameenda way yake. Kunaendangaje?
Hawa wasee hawakuwa serious vile.
Yeah.
Eh. Ama Jesu msemaji.
Eh, ni hivyo hapo kwa serious.
Chesi. Okay.
Yeah, so tunakuta tunafanya vitu hawatokei, so unapata ni sisi tunatokea, but kuna msee mmoja yuko ako busy.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Shikilia shikilia tu mic vifiti tukupate.
Eh, kuna msee mmoja yuko
Mm. Hii sauti yako tunataka kusikia vizuri kabisa. Eh.
kuna msee mmoja yani I mean hayuko anaitwa Vice.
Okay.
Huo tu ndio like alibaki kwa serious peke yake, au wengine alishindwa yani.
Aha. What?
Yeah.
Mm.
Eh.
So how did you come up and form the name Africa Unit? Hii jina manzee, ulidecide aje?
Oh, hii jina ilikam through our manager.
Eh, eh. Okay.
Eh, manager wetu anaitwa Cyrus MALEI.
Manager anaitwa nani? Okay.
Yeah.
Mhm.
Sasa ndio alikam nayo akasema, "Mazee, nataka tuunite muziki yetu."
Mm. Mhm. Yes.
Eh, na mimi naona jina tu mzuri inaweza tupeleka mbali ni Africa Unit.
Mhm. Mm. Yes.
Eh, ndio alikam nayo.
Mhm. Hii song inaitwa Tuko Fiti. Kabla tufike kwa hii yenye mlifanya collab na Cassypool.
Mm.
Song ya Tuko Fiti. Can you just kindly tuambieni tu be brief manze. Hii song ya Tuko Fiti, what really inspired the song? Mko fiti nyenye kwanza kabla mtuimbe hii song ya Mko Fiti. Tuko Fiti.
Eh.
Si tuko fiti.
Mm. Yes.
Eh, tuko fiti na hiyo idea tuko fiti.
Mm.
Chesa alikam nayo.
Mhm.
Eh, akasema, "Niko na idea mazee."
Yes.
Akakuja tu akasema, "Naona kafiti."
Okay.
Eh.
Mm. Hivyo tu ndio hiyo jina ikatokea.
Eh, na ngoma ikakama.
Okay.
Eh.
Uh-huh. So, briefly hebu tuongee juu ya hii song ya manzee Nairobi Longta. How did you guys meet Cassypool manzee mkaamua kufanya naye collab? Na nimesikia sana mkimsifia jo kwa hii song. Kwani kunaendaje? Ni ali sponsor song ama ni aje? Ama kuna vile amewajenga?
Oh, Cassypool alikuwa anapenda kuja kwa studio yetu tuna record.
Yeah. Okay.
Eh, alikuwa anakaa juu ni best producer.
Mhm. Mhm.
Eh, akasikia ngoma ni kali, akasema, "Hii ngoma ni noma sana.
Yeah. Mm.
Naweza wawekea kitu."
Mhm.
Akamwambia sijaribu. Akatokea intro kali na outro kali sana.
Mhm.
Eh.
Mhm. Jason, unataka kuongezea?
Ah, ah, hivyo tu ndio alifanya vile alielezea. Yani hadi alikuwa amebambika yani in short yani alikuwa mtu alikuwa anahangaika na uza doba ni akina nani hapo na jirani yetu unaona?
Okay. Yeah. Mhm. Mhm.
Ya, na hapo akasema amesikia imembamba.
Aha.
Na sasa tungemnyima juu bado tunaona ni mtu mzima.
Eh, mmesha make it in life, my brother.
Amen, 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 amen.
Mmesha make it. But sasa manze tunaelekea KC. Unajua manze fans watakuwa like, of course unajua hii song ina trend like
Mhm.